Karibu katika sehemu ya kwanza ya Season 2 ya Chafu Tatu. Kama ulipitwa na msimu wa kwanza, usijali, shuka kwenye description hapo chini utaipata yote. Kwa ufupi, kwenye Season 1 tulishuhudia jinsi wamba walivyofanya kufuru, wakazama ndani ya benki na kuondoka na mkwanja mrefu sana. Lakini mambo yalibadilika, usaliti wa Zungu ulimponza na kumpotezea maisha. Mosha naye hakutoboa, kwani katika harakati za kuwakimbia polisi, baada ya lile varangati la kuvamia kituo cha polisi, naye alipoteza maisha. Mwisho wa siku, katika kundi zima wamebaki vichwa viwili tu, Dragon na Lisa. Sasa tunaunganisha mtiririko na kuendelea pale tulipoishia kwenye season 1. Ila kabla sijaianza simulizi hii, hebu fanya jambo moja dogo kwanza. Gonga like, kisha follow au subscribe. Halafu shuka kwenye comments na uniandikie unaifuatilia simulizi hii ukiwa pande zipi na maoni yako ni yapi juu ya msimu huu mpya. Okay, tuanze sasa.
Kisiwa cha Mbudya, saa 10 alfajiri. Giza la usiku lilikuwa linaanza kupisha mwanga wa asubuhi. Dragon na Lisa walikuwa wamekaa kimya kando ya boti wakisubiri hatima yao. Mwili wa Mosha ulikuwa umepumzishwa chini ya mchanga. Ghafla, sauti ya chop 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 ilisikika angani. Upepo mkali ulianza kuvuma ukiwatupia mchanga usoni. Helikopta nyeusi isiyo na namba wala maandishi yoyote ilitokea angani na kutua mita chache kutoka walipo. Milango ilifunguka. Wanaume wanne waliovalia suti nyeusi na miwani ya giza, licha ya kuwa bado ni usiku, walishuka. Hawakuwa na bunduki mikononi, lakini walitembea kwa kujiamini kama watu wanaomiliki dunia. Mtu mmoja mrefu na mwenye mvi alimsogelea Dragon. Bwana Derrick, alimuita Dragon kwa jina lake halisi ambalo halikutajwa kwa miaka mingi. Mkurugenzi anakusubiri. Panda ndege. Dragon alimtazama Lisa. Yeye je? Yeye ni sehemu ya mkataba. Akili yake ya kompyuta inahitajika. Twendeni. Helikopta ilitua juu ya jengo refu zaidi Posta, jengo la TPA Tower, lakini hawakushuka chini. Walipanda lifti maalum iliyowapeleka ghorofa ya chini kabisa, basement level 4, mahali ambapo hata ramani za jengo hazionyeshi. Hapo walikutana na the director, mzee mfupi mwenye upara aliyekuwa akilisha samaki kwenye aquarium kubwa ofisini kwake. Karibu Dragon, director alisema bila kugeuka. Samahani kwa kifo cha rafiki yako Mosha. Alikuwa dereva mzuri, lakini alikuwa collateral damage, hasara ya lazima. Dragon alikaza taya. Nikisema nikikubali kufanya kazi na wewe, nitapata kichwa cha Kiboko. Director alicheka na kugeuka. Kiboko au Agent K47 ni mali ya serikali. Kama wewe, siwezi kukupa kichwa chake leo, lakini naweza kukupa kitu bora zaidi. Kitu gani? Nafasi ya kuwa bosi wake. Director alitabasamu. Kiboko amekuwa mzembe. Hasira zinamtawala. Anahitaji kufundishwa adabu. Wewe utakuwa kiongozi wa kikosi kipya, Unit Shadow. Kazi yenu ni kufanya mambo ambayo serikali haitaki kukiri inazifanya. Dragon alifikiri kwa sekunde. Kuwa bosi wa Kiboko? Hiyo inamaanisha Kiboko atalazimika kumpigia saluti mtu aliyekuwa anamuunda. Hilo ni kisasi bora zaidi kuliko kifo. Nakubali, Dragon alisema. Lakini nikigundua unanichezea, hii ofisi yako itakuwa kaburi lako. Hutagundua. Director alimpa faili jekundu. Hii ni kazi yako ya kwanza. Zanzibar. Kuna mfanyabiashara anaitwa Papa Msofe. Anauza silaha kwa magaidi wa Mozambique. Polisi wa kawaida hawawezi kumgusa. Nataka umalize biashara yake usiku wa leo.
Wakati huo huo, katika hospitali ya jeshi, Inshpekta Kiboko alikuwa amefungwa pingu kitandani. Sio kwamba alikamatwa, bali alitulizwa kwa nguvu baada ya kutaka kuchoma kituo cha polisi kwa hasira ya kumkosa Dragon. Mtu wa suti nyeusi aliingia.
Afande Kiboko, umefunguliwa. Dragon yuko wapi? Kiboko alinguruma. Nataka kumuua. Huwezi, yule mtu alisema kwa utulivu. Dragon sasa ni level 5 clearance asset, ni mfanyakazi mwenzako. Na kwa taarifa yako, kuanzia leo yeye ndiye mkuu wa operesheni zako za siri. Macho ya Kiboko yalitaka kutoka. Mnasema nini? Jambazi sugu awe bosi wangu? Mmerogwa? Haya ni maagizo kutoka juu. Ukikataa, faili zako za mauaji ya Zungu na wengine zitawekwa hadharani na utaozea jela. Ukikubali, utabaki na cheo chako, lakini utapokea amri kutoka kwa Dragon. Kiboko alivuta pumzi ndefu, kifua kikiuma. Alijua ameshikwa pabaya. Sawa, Kiboko alinong'ona. Nitafanya kazi naye, lakini nitasubiri siku akosee, siku moja tu, na nitamuua mimi mwenyewe. Zanzibar, saa 4 usiku. Mji mkongwe ulijaa watalii na muziki wa taarab. Katika jumba la kifahari pembeni ya bahari, Papa Msofe alikuwa akifanya sherehe ya kuzaliwa kwake. Walinzi wenye SMG walizunguka kila kona. Dragon hakuwa amevaa maski ya jambazi leo. Alikuwa amevaa suti ya bei mbaya, tuxedo, akionekana kama tajiri mwekezaji. Masikioni alikuwa na kifaa kidogo cha mawasiliano. Lisa, uko kwenye nafasi? Dragon alinong'ona. Niko kwenye server room ya hoteli ya jirani. Nimezima kamera zote za usalama za jumba la Msofe. Una dakika 20 kabla hawajagundua, Lisa alijibu. Sasa hakuwa tu mwizi wa kimtandao, alikuwa cyber warfare specialist. Dragon aliingia ndani ya jumba hilo kupitia mlango mkuu, akionyesha kadi ya mwaliko aliyoiba. Lengo kumuua Papa Msofe na kuchukua orodha ya wateja wake. Wakati Dragon alipenya katikati ya watu, alihisi kitu. Silika yake ya hatari iliwaka. Aligeuka na kumuona mhudumu wa baa akimtazama kwa jicho kali. Mhudumu huyo alikuwa Kiboko, amevaa sare za kazi. Director alikuwa amemtuma Kiboko pia kama backup bila kumwambia Dragon. Dragon alimfuata Kiboko counter. Unafanya nini hapa? Dragon aliuliza kwa meno yaliyokaza. Nimekuja kuhakikisha hufanyi upumbavu, Kiboko alijibu huku akifuta glasi. Msofe ana walinzi 40, wewe uko peke yako. Siko peke yangu, nina akili, wewe una misuli tu, Dragon alimjibu kwa dharau. Kaa hapa uoshe vyombo, nimalize kazi. Dragon alielekea VIP lounge ambapo Papa Msofe alikuwa amekaa, lakini kabla hajafika, taa zilizimika ghafla, giza totoro. Lisa, nini kimetokea? Dragon aliuliza. Sio mimi Dragon, kuna mtu mwingine ameingilia mfumo, kuna kikosi cha tatu kipo hapa. Ghafla, risasi zilianza kurindima gizani.
Mimi Dragon, kuna Medega yuko hapa.
Ta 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 ta. Hakuwa Dragon wala Kiboko aliyepiga. Kulikuwa na maadui wengine, The Red Syndicate, gengi la kimataifa, walikuwa wamekuja kumuua Msofe ili kupoteza ushahidi. Dragon alijikuta katikati ya moto. Walinzi wa Msofe walidhani Dragon ndiye anayeshambulia, wakaanza kumpiga risasi. Wale Syndicate nao walikuwa wanamimina risasi. Dragon aliruka nyuma ya sofa kubwa la ngozi. Safi sana, alijisemea, nimezungukwa. Ghafla Kiboko aliteleza sakafuni na kufika kando yake akiwa na bastoli mbili mikononi. Inaonekana bosi mpya amelemewa, Kiboko alicheka kwa kejeli huku akifyatua risasi kumuua mlinzi aliyekuja.
Funga mdomo wako na piga risasi wale wa mlangoni.
Funga mdomo wako na piga risasi wale wa mlangoni, Dragon alimrushia magazini ya ziada. Kwa mara ya kwanza, mahasibu makubwa wawili walisimama bega kwa bega, Dragon na Kiboko, jambazi na polisi. Walifyatua risasi kwa mpangilio wa kutisha. Dragon alikuwa mwepesi na shabaha ya kichwa. Kiboko alikuwa na nguvu na hakukosa kifua. Walisafisha ukuta mzima ndani ya dakika 3. Miili ya walinzi wa Msofe na wale Syndicate ilitapaka. Walimkuta Papa Msofe amejificha chini ya meza akitetemeka. Msiniue, nitawapa pesa, Msofe alilia. Dragon alimnyanyua kwa kola. Sihitaji pesa yako, nahitaji orodha ya wateja wako. Msofe alitoa flash drive mfukoni. Hii hapa, tafadhali niacheni. Dragon alichukua flash drive, akamtazama Kiboko. Mmalize. Kiboko alishangaa. Mimi? Si ulisema wewe ndiye bosi? Ndiyo, na bosi anatoa amri. Mmalize.
Huyu ni sumu kwa taifa, Dragon alisema kwa ubaridi. Kiboko alitabasamu kidogo, alipenda lugha hiyo. Bang! Kiboko alimpiga Msofe risasi moja ya moyo.
Wakiwa wanatoka nje ya jumba hilo lililochafuka damu, Dragon alimpa Kiboko ile flash drive.
Peleka hii kwa director, mwambie kazi imeisha. Wewe unaenda wapi? Ninaenda kumaliza kiporo changu.
Peleka hii kwa director, mwambie kazi imeisha. Kiboko alishika flash drive hiyo. Wewe unaenda wapi? Ninaenda kumaliza kiporo changu, Dragon alisema huku akitazama baharini. Wale syndicate walioingilia kati hawakutokea tu. Kuna mtu ndani ya ofisi ya director aliwapa taarifa kuwa tunakuja. Kuna spy, msaliti ndani ya Unit Shadow. Kiboko aliganda. Unamaanisha nini? Inamaanisha director hatuambii ukweli wote, Dragon alisema. Kuanzia sasa, mimi na wewe tuko peke yetu. Tunafanya kazi kwa director mchana, lakini usiku tunamchunguza yeye. Kiboko alimtazama Dragon kwa sekunde ndefu. Chuki yake ilipungua kidogo, ikabadilishwa na heshima ya kiaskari. Unacheza mchezo wa hatari sana, Dragon.
Nimezaliwa kwenye hatari. Karibu kwenye timu Kiboko.
Nimezaliwa kwenye hatari, Dragon alivaa miwani yake ya giza. Karibu kwenye timu Kiboko. Hapa mchezo umeanza kuwa mkali zaidi. Dragon na Kiboko sasa ni double agents, wanamtumikia director huku wakimchunguza.
Dar es Salaam, saa 9 alasiri. Baada ya kurejea kutoka Zanzibar, hali ya hewa ndani ya kambi ya siri ya Unit Shadow ilikuwa nzito na iliyojaa mashaka. Dragon, Kiboko na Lisa walikuwa wamejificha kwenye ngome mpya, Safe House, maeneo ya Mikocheni B. Jengo hilo lilikuwa limezungukwa na kuta ndefu zenye mifumo ya ulinzi wa kisasa, lakini kwa Dragon hakukuwa na ukuta salama tena. Lisa alikuwa amekaa mbele ya skrini tatu za kisasa za kompyuta, macho yake yakiwa yamefifia kwa kukosa usingizi, lakini vidole vyake vikifanya kazi kwa kasi. Dragon, nimefanikiwa kudukua tabaka la mwisho la ile flash drive ya Msofe, Lisa alisema, sauti yake ikitetemeka kidogo. Haikuwa na orodha ya wateja pekee, kuna faili la siri lililofichwa linaitwa Project Blackout. Dragon akasogea karibu, macho yake yakitazama msimo kwenye skrini. Inahusu nini? Ni mpango wa kimtandao wa kudukua mfumo mkuu wa malipo wa Benki Kuu BOT na kufuta kumbukumbu zote za madeni ya serikali pamoja na akaunti za vigogo. Lakini kibaya zaidi, kuna jina la mtu anayefadhili mpango huu mzima. Kiboko, ambaye alikuwa akisafisha bastola yake aina ya Glock 19 pembeni, aliinua kichwa kwa ukali. Nani huyo? Lisa alimeza mate kwa tabu. Ni the director, yule aliyekuajiri Dragon. Anatutumia sisi kusafisha wapinzani wake ili yeye abaki na udhibiti wa mfumo mzima wa fedha wa nchi. Sisi si majasusi, sisi ni wauaji wa kukodiwa, hitman, wajambazi mkuu aliyevaa suti. Chumba kilizizima. Dragon alicheka kicheko kifupi kiliyojaa dharau na hasira. Nilihisi harufu ya usaliti tangu siku ya kwanza. Kiboko, unaonaje? Bosi wako ndiye mhalifu mkuu tunayemtafuta. Kiboko alisimama, misuli ya uso yake ikiwa imekunjamana. Nimeitumikia nchi hii kwa damu yangu. Kama director anaisaliti nchi, basi leo ndiyo siku yake ya mwisho kupumua. Dragon, niko na wewe. Ghafla, kingora cha usalama wa nyumba kilianza kulia kwa sauti ya kukera. Wako hapa, Lisa alipiga kelele. Kikosi cha Red Syndicate kiko getini na wana baraka zote za director. Boom! Geti la chuma lililipuliwa na gari la kivita APC. Wanaume 12 wakiwa wamevalia mavazi meusi ya kimbinu na silaha nzito walivamia uwanja wa nyumba hiyo.
Hawakuja kukamata, walikuja kufuta ushahidi.
Lisa, chukua kompyuta yako, nenda kwenye chumba cha dharura chini ya ardhini, bunker. Dragon aliamuru huku akishika bunduki yake ya kivita aina ya HK416. Kiboko, twende kazi. Wape sababu ya kwa nini wanakuita wakala K47. Kiboko alitoka nje kupitia dirisha la upande wa pili akiruka kwa wepesi wa chui. Alijibanza nyuma ya tenki la maji na kuanza kumimina mvua ya risasi. Walinzi wawili wa Syndicate walianguka papo hapo.
Dragon kwa upande wake alipanda hadi juu ya paa. Kutoka huko alikuwa na uwanja mpana wa kuona maadui. Alichomoa bomu la mkono na kulirusha katikati ya kundi la washambuliaji. Kaboom! Moshi mzito na moto viliruka angani. Lakini washambuliaji walikuwa wengi na wenye mafunzo ya kimajeshi. Walirusha drones ndogo za kamikaze zenye milipuko zinazoanza kumuunda Dragon juu ya paa.
Chaka! Dragon, shuka pale italipuka!
Dragon, shuka, paa litalipuka. Kiboko alipiga kelele huku akifyatua risasi kumlinda mwenzake. Dragon aliruka kutoka gorofa la kwanza akatua moja kwa moja juu ya gari la washambuliaji. Alivunja kioo cha mbele kwa kisigini chake, kumpiga risasi dereva na kunyakua usukumi. Kiboko, ingia ndani, tunasepa.
Sawa sawa, twende. Funga mlango! Twende haraka!
Mbio za kufa na kupona zilianza kwenye barabara za Mikocheni kuelekea Bagamoyo Road. Magari matatu meusi yalikuwa yakiwafukuza huku yakimimina risasi. Raia walikimbia hovyo barabarani wakidhani ni utengenezaji wa filamu, kumbe ilikuwa ni vita halisi. Lisa, unaweza kudukua mfumo wa mawasiliano wa nchi sasa hivi? Dragon aliuliza huku akikwepa lori la mafuta kwa ustadi mkubwa. Naweza, nina uwezo wa kurusha matangazo mubashara kwenye TV zote na mitandao ya kijamii. Fanya hivyo sasa hivi, onyesha yale mafaili ya Project Blackout, anika uso wa director na uhusiano wake na hawa wauaji. Kama tutakufa, basi dunia ijue ukweli wote. Lisa alibonyeza enter. Ghafla, katika kila skrini ya simu, TV za majumbani na mabango makubwa ya kidijitali, billboards jijini Dar es Salaam, picha ya director ilitokea ikiambatana na nyaraka nzito za usaliti wake. Imekaa sawa Dragon, taifa zima sasa linaona. Wakiwa njiani, waliona helikopta za jeshi zikizunguka angani, lakini safari hii hazikuwa zinakuja kuisaidia Syndicate. Jeshi la wananchi lilikuwa limeona ushahidi wa Lisa na kuamua kuingilia kati. Director yuko kwenye jengo la TPA, ghorofa ya chini, basement, Kiboko alisema huku akitazama rada. Hana pa kutokea. Dragon alisimamisha gari kwa kuvuta breki ya mkono katikati ya barabara ya Posta. Polisi wa kawaida na wanajeshi walikuwa wameanza kuzingira eneo hilo. Kiboko, nenda na Lisa, mkabidhi ushahidi huu kwa mkuu wa majeshi. Mimi naenda kumaliza deni langu na director, Dragon alisema kwa sauti ya baridi. Huwezi kwenda peke yako, Kiboko alipinga. Dragon alimtazama Kiboko na kutabasamu kwa mara ya kwanza kama rafiki wa kweli. Wewe ni polisi Kiboko, kazi yako ni kulinda sheria na ushahidi. Mimi ni jambazi, kazi yangu ni kufyeka tatizo. Nenda. Kiboko alimtazama Dragon kwa sekunde kadhaa, kisha akapiga saluti ya heshima. Usiache akushinde Dragon.
Yeah. The city never sleeps, and neither do the shadows. Chafu Tatu. Three hearts, one mission, no mercy. Taa ni mchafu, moyo umeshagwa chuma, tubishani na njaa, tunatafuta huduma. Tulia pakwa damu kwenye kiza cha maskani. Mezani ipo mmoja na low, wa pili anavuta kipo. The code is silent, mission is clear, we live for the adrenaline, we don't know fear.
Dragon aliingia ndani ya jengo la TPA kwa utulivu wa kutisha. Hakuhitaji tena kuficha sura yake. Alipitia njia siri ya matundu ya hewa aliyoijua tangu mwanzo. Alipofika kwenye ofisi kuu ya siri ya director kule basement, alimkuta mzee huyo amekaa kwenye kiti chake cha ngozi akisubiri, akiwa ameshikilia bastola ndogo na glasi ya whisky ya bei mbaya.
Umeharibu kila kitu, Derek. Ulikuwa silaha yangu bora zaidi. Ulifikiri unaweza kununua roho yangu, director?
Umeharibu kila kitu, Derek. Ulikuwa silaha yangu bora zaidi, Dragon alisema huku akimnyoshea bunduki bila kutetereka. Ulifikiri unaweza kununua roho yangu, director, lakini roho yangu ni mali ya watu niliowaumiza miaka yote. Hii ni kwa ajili ya Mosha, hii ni kwa ajili ya Zungu, na hii ni kwa ajili ya nchi yangu. Bang! Risasi moja ilitoboa katikati ya paji la uso la director. Msaliti mkuu alikuwa ameanguka na kumwaga whisky yake.
For the adrenaline, we don't know fear. Macho kwenye saa, sekunde zinayoyoma. One wrong move na kila kitu kinazama.
Dragon alitoka nje ya jengo huku mikono yake ikiwa juu. Mamia ya wanajeshi walikuwa wamemzunguka, mitutu ikiwa imeelekezwa kwake. Kiboko na Lisa walikuwa wamesimama nyuma ya utepe wa njano wa jeshi, wakitazama kwa mchanganyiko wa fahari na huzuni. Dragon alijua kwa makosa yake ya zamani kama jambazi na matendo yake ya sasa, safari yake ilikuwa inaishia hapa, aidha kifo au jela la maisha. Lakini alikuwa na amani moyoni, jiji lilikuwa salama. Miezi 6 baadaye, katika gereza lenye ulinzi mkali la Kurasini, mfungwa namba 001 Dragon alikuwa akipiga push-ups sakafuni. Mlango mzito wa chuma ulifunguka kwa mlio wa kishindo. Inspekta Kiboko aliingia safari hii akiwa amevalia sare mpya zenye nyota za kamanda wa kanda maalum. Pembeni yake alikuwa Lisa ambaye sasa alikuwa amevaa suti nadhimu kama mkuu wa idara ya usalama wa mtandao, cyber security wa serikali. Dragon, Inspekta Kiboko aliita. Dragon alisimama na kufuta jasho kwa taulo dogo. Mmekuja kuninyonga? Hapana. Kiboko alitupa bahasha nene ya kaki mezani. Kuna kikosi kipya cha siri kinaundwa kwa ajili ya operesheni za nje ya mipaka ya nchi, Black Ops. Watu wasio na majina, watu ambao hawapo kwenye kumbukumbu zozote za serikali. Tunahitaji kiongozi. Dragon alitabasamu kidogo upande mmoja wa mdomo. Alijua hili lingetokea. Simba hafungwi gerezani. Simba anatumika kuwinda simba wengine. Nina sharti moja, Dragon alisema huku akivuka mikono. Lipi? Nataka gari jipya la V8 na nataka dereva mwenda wazimu anayeweza kuendesha kama Mosha. Kiboko alicheka kwa sauti na kumfungulia pingu. Karibu tena kazini, Dragon, mchezo mpya umeanza.
Yeah. The city never sleeps, and neither do the shadows. Chafu tatu. Chafu tatu, hesabu za damu na jasho. Life is a movie, watch the flash. Oh. One for the money, two for the master plan.
Mahali ya bahari ya Hindi, maili 10 kutoka pwani ya Dar es Salaam. Muda saa 9 usiku. Giza lilikuwa zito kiasi cha kutoweza kuona kiganja chako mwenyewe. Chini ya mawimbi makali, nyambizi submarine ndogo ya siri ilikuwa ikitembea bila kutoa sauti. Ndani yake kulikuwa na watu watatu tu, Dragon, Kiboko na Lisa. Walikuwa wamevaa mavazi meusi ya kijeshi, tactical gear, yenye uwezo wa kutoonekana kwenye rada, stealth technology. Lisa akitazama skrini ya kompyuta yake inayong'aa kwa rangi ya kijani. Tuko mita 500 kutoka kwenye meli ya mizigo ya MV Chimera.
Meli hiyo inatokea nchi jirani. Ajabu, imebeba dirty bomb la mionzi ambalo linapangwa kulipuliwa kesho asubuhi wakati wa ufunguzi wa daraja la Nyerere.
Meli hiyo inatokea nchi jirani na ripoti za kijasusi zinasema imebeba dirty bomb ambalo linapangwa kulipuliwa kesho asubuhi wakati wa ufunguzi wa daraja la Nyerere. Dragon akikagua bastola yake yenye kuzuia sauti, silenced pistol. Kiboko, unakumbuka mafunzo ya kupiga mbizi? Kiboko akitabasamu kwa ubaridi. Nilifundishwa kuishi chini ya maji kama mamba, Dragon. Hebu tuisafishe hii meli.
Yeah.
Walitoka kwenye nyambizi na kuogelea kuelekea meli hiyo kubwa. Walitumia kamba maalum zenye sumaku, magnetic grapples, kupanda upande wa nyuma wa meli hiyo bila walinzi kugundua.
Meli hiyo ilikuwa inamilikiwa na kikosi cha kigaidi cha kimataifa kiitwacho The Ghost Cell. Hawa ni watu wasio na huruma na wote walikuwa wanajeshi wa zamani wa kukodiwa.
Taa ni mchafu, moyo umeshakuwa chuma, tubishani na njaa, tunatafuta huduma. Tulia pakwa damu kwenye kiza cha maskani, Three Kings of the Dark, hakuna hofu.
Mara tu walipokanyaga deki ya meli, Dragon alitoa ishara. Moja kulia, wawili kushoto. Kiboko alipita kama kivuli. Alimkamata mlinzi mmoja kwa nyuma, akaziba mdomo wake na kumchoma kisu cha shingo kwa sekunde moja. Mlinzi alianguka kimya. Dragon naye alifyatua risasi mbili za kimya kimya zilizowapata walinzi wawili waliokuwa wanavuta sigara ghorofa ya juu. Dragon akinong'ona, "Njia nyeupe. Lisa, tupe ramani ya chumba cha injini." Lisa alibaki kwenye chumba cha mawasiliano cha meli baada ya kudukua mlango. "Dragon, nenda ghorofa ya pili chini ya ardhi, lakini kuwa makini, nimeona viashiria vya joto nyingi sana kwenye chumba hicho. Kuna watu zaidi ya 20 wanasubiri." Dragon na Kiboko walishuka kwa tahadhari. Walipofika mlangoni, Dragon alihisi kitu. "Subiri Kiboko, huu ni mtego." Kabla hawajarudi nyuma, milango ya chuma ilifunguka na taa kali za searchlight ziliwaka. Sauti, The Ghost, ilikuwa ni sauti ya kike yenye lafudhi ya kigeni ikisikika kupitia spika. "Karibuni Unit Zero." Mwanamke mrefu, mrembo, lakini na macho ya kikatili alitokea. Alikuwa anaitwa The Ghost, kiongozi wa genge hilo. Pembeni yake kulikuwa na wanaume wenye silaha nzito. The Ghost akicheka. "Dragon, au niseme Derek, tulijua serikali itamtuma mbwa wao bora, lakini bomu hili si kwa ajili ya daraja tu, ni kwa ajili ya nchi nzima." Kiboko akitafuta upenyo wa kufyatua risasi. "Utalipua meli hii na wewe ukiwa ndani?" The Ghost akicheka. "Mimi nitatoka. Nyinyi ndiyo mtakaobaki hapa kama mashujaa mlioshindwa." Akitoa amri kwa vijana wake. "Waueni!" Risasi zilianza kurindima ndani ya meli. Dragon na Kiboko walijibanza nyuma ya mapipa ya mafuta. Dragon akipiga kelele, "Kiboko, nenda kwenye bomo, mimi nitawazuia hawa." Kiboko alifanya mzunguko, rolling, na kuanza kukimbia kuelekea upande wa pili akifyatua risasi mfululizo. Dragon alichukua mabomu mawili ya moshi na kuyarusha katikati ya ukuli. Moshi mzito mweupe ulitanda. Hapa ndipo Dragon alipokuwa hatari zaidi. Katika moshi, yeye hakuwa mwanadamu, alikuwa mnyama. Alitumia kifaa chake cha kuona gizani, night vision, na kuanza kuwachinja walinzi mmoja kwa mmoja kwa kutumia kisu chake cha kijeshi. "Mlinzi, yuko wapi? Siwezi kumuona," alipiga kelele kabla ya kisu cha Dragon kupita kwenye koo yake.
Lisa!
Kiboko naye kwa upande wake alikuwa amefika kwenye bomu. Lilikuwa ni sanduku la chuma kubwa lenye saa inayokaribia kuisha. "Lisa, bomu lina dakika 4 tu. Nifundishe jinsi ya kulizima." Lisa kwa sauti yenye hofu lakini thabiti. "Sawa Kiboko. Tulia. Kata kamba ya kijani kwanza. Hapana, subiri. Kuna mtego. Booby trap. Ukikata kijani litalipuka sasa hivi. Lazima uchezee mfumo wa kielektroniki kwanza."
Yeah. The city never sleeps, and neither do the shadows.
Wakati Kiboko akihangaika na bomu, Dragon alikuwa amemfikia The Ghost. Mwanamke huyo alikuwa fundi wa mapigano ya karate na judo. Alimtupia Dragon teka la uso ambalo Dragon alilikwepa kwa sentimita chache. Wakaanza kupigana ngumi kwa ngumi.
Uko vizuri, lakini wote lazima mufe.
Dragon alipata pigo la mbavu, lakini naye akamrudishia ngumi nzito ya taya iliyomfanya The Ghost ayumbe. The Ghost akikohoa damu. "Wewe ni mzuri, lakini meli hii itakuwa kaburi lenu." Alitoa kisu kidogo chenye sumu na kutaka kumchoma Dragon.
Sio leo.
Dragon alimshika mkono, akauzindua kwa nguvu, dislocate, na kumshindilia ukutani. Dragon kwa sauti ya baridi, "Sio leo." Ghafla meli ilitikisika vibaya. Lisa alikuwa ameingilia mfumo wa uendeshaji wa meli na kuigongesha kwenye mwamba wa matumbawe ili kuzuia isifike pwani ya Dar es Salaam. Kiboko akipiga kelele, "Lisa, bomu!" Lisa, "Sekunde 10 Kiboko, bonyeza kitufe chekundu na cha bluu kwa pamoja." Kiboko alifanya hivyo. Saa ilisimama kwenye 0.01. Kiboko akivuta pumzi ndefu, "Tumefanikiwa." Lakini furaha yao haikudumu. The Ghost akiwa ameumia alicheka kwa sauti ya kichaa. The Ghost, "Bomu mlilolizima ni moja tu. Kuna lingine lilishapelekwa nchi kavu kwa kutumia boti ndogo saa moja iliyopita. Jiji lenu bado litawaka moto." Dragon akimtazama Kiboko, "Lisa, fuatilia boti hiyo. Kiboko, maliza kazi hapa. Mkamate huyu mwanamke. Mimi naenda nchi kavu." Dragon alikimbia hadi kwenye deki ya meli, akachukua jet ski, pikipiki ya majini iliyokuwa pembeni na kuwasha injini. Aliondoka kwa kasi ya ajabu kuelekea upande wa Dar es Salaam, akifuata mawimbi ya boti ya kigaidi. Dragon alifika ufukwani mwa Msasani. Alimkuta mmoja wa magaidi akipakia sanduku la pili kwenye gari aina ya Subaru Forester. Dragon hakusubiri, alimvamia kwa gari la doria alilolinyakua njiani. Mbio za magari zilianza saa 10 alfajiri. Subaru Forester dhidi ya gari la polisi. Walipita barabara ya Ali Hassan Mwinyi kwa kasi ya hatari. Magaidi walikuwa wakifyatua risasi nyuma kuelekea kwa Dragon. Dragon alitumia ujuzi wake wa zamani wa ujambazi kukwepa magari ya raia na kusogea karibu. Dragon, "Lisa, funga taa zote za barabarani." Barabara nzima ilikuwa giza. Gaidi aliyekuwa anaendesha Subaru alipoteza mwelekeo na kugonga ukuta wa ubalozi wa Ufaransa. Gari lilipinduka. Dragon alishuka, akamtoa gaidi huyo na kumpiga ngumi ya kuzima. Alifungua buti ya gari. Bomu lilikuwa hapo. Sekunde 30 zilibaki. Dragon, "Lisa, hili ni tofauti. Lina namba za siri." Lisa, "Dragon, namba ya siri ni tarehe ambayo Mosha alikufa. Nimeingia kwenye akaunti yao ya siri, hiyo ndiyo code waliotumia kukucheka." Dragon aliingiza namba hizo kwa mikono inayotetemeka. 1409. Beep, bomu lilizima. Jua lilianza kuchomoza juu ya bahari ya Hindi. Jiji la Dar es Salaam lilikuwa linaamka, raia wakiwa hawajui kuwa usiku huu wamenusurika kifo cha halaiki.
Yeah. The city never sleeps. And neither do the shadows.
Kiboko alifika akiwa na helikopta ya jeshi, huku The Ghost akiwa amefungwa pingu.
Three hearts, one mission, no mercy. Let's go.
Kiboko akimpa mkono Dragon. "Kazi nzuri Dragon." Dragon akitazama jiji lilivyo tulivu. "Kazi haijaisha Kiboko. The Ghost Cell ni tawi moja tu. Kuna mti mzima wa wasaliti ambao bado hatujaungoa." Lisa alikuja na tablet yake. "Dragon, nimepata ujumbe mwingine kutoka kwa yule the director aliyekufa. Inaonekana kuna director mpya amechukua nafasi yake, na ujumbe huu unahusu mama yako." Dragon aliganda, macho yake yakawa mekundu kwa hasira na mshangao. Dragon, "Mama yangu alikufa miaka 20 iliyopita." Lisa kwa sauti ya chini, "Kulingana na faili hili, yuko hai na anashikiliwa na kikundi cha Red Syndicate nchini Dubai." Dragon aligeuka na kutazama upeheno wa maoni. Dragon, "Kiboko, tayarisha ndege, tunaenda Dubai."
Yeah. The city never sleeps, and neither do the shadows. Chafu tatu. Three hearts, One mission, no mercy. Let's go. Taa ni mchafu, moyo umeshagwa chuma, tubishani na njaa, tunatafuta huduma. Tulia pakwa damu kwenye kiza cha maskani. Three kings of the dark, hakuna hofu vifuani. Plan iko tayari, ramani mezani ipo. Mmoja na lock, wa pili anavuta
Joto la jangwani lilipiga kama tanuru wakati Dragon, Kiboko na Lisa waliposhuka kwenye ndege binafsi, private jet, waliopewa na serikali ya Tanzania kwa siri. Safari hii hawakuwa na pingu wala sare, walionekana kama watalii matajiri. Dragon amevalia suti nyepesi ya kitani, Kiboko akiwa na miwani ya dhahabu na shati la gharama, na Lisa akionekana kama binti wa kitajiri mwenye laptop ya kisasa. "Dubai ni mji wa macho 1,000," Lisa alinong'ona huku akiangalia miwani yake ya kisasa iliyokuwa na kamera ndogo. "Kila kona kuna CCTV yenye mfumo wa utambuzi wa sura, face recognition. Nikishindwa kuchezea mfumo wao, tutakamatwa ndani ya dakika 5." "Fanya kazi yako Lisa," Dragon alisema, sauti yake ikiwa na uzito wa kipekee. "Kiboko, tayarisha silaha. Hatuko hapa kwa ajili ya ununuzi wa bidhaa." Lisa alifanikiwa kufuatilia data alizozipata Tanzania hadi kwenye jengo la kifahari lililopo katika eneo la jangwa, mbali kidogo na mji wa Dubai. Jengo hilo lilijulikana kama Al-Fahidi Stronghold, likimilikiwa na mwanachama mwandamizi wa Red Syndicate. "Dragon, nimepata picha ya ndani ya jengo kupitia satelaiti," Lisa alisema wakiwa ndani ya gari aina ya Range Rover nyeusi. "Mama yako Elena anaonekana yuko ghorofa ya tatu, lakini kuna kitu cha ajabu. Haonekani kama mfungwa, anaonekana kama mgeni rasmi." Dragon alikunja ngumi. "Tutaenda kujua ukweli sasa hivi." Saa 3 usiku. Dragon na Kiboko walishuka kutoka kwenye helikopta kwa kutumia kamba mita 500 kutoka kwenye jumba hilo. Walitembea juu ya mchanga wa moto wakitumia vifaa vya kuzuia joto la miili yao kutoonekana kwenye kamera za joto, thermal cameras. Walinzi wa Kiarabu na wazungu wenye bunduki aina ya SCARL walikuwa wakizunguka jengo hilo. "Mimi nitachukua upande wa mashariki, wewe chukua magharibi. Tukutane ghorofa ya tatu. Na Dragon, usiruhusu hisia zikupumbaze. Inaweza kuwa mtego." Dragon hakujibu. Alimvizia mlinzi mmoja, akamvunja shingo kwa sekunde moja na kuchukua kadi yake ya kuingilia. Alipenya ndani ya jengo kama moshi. Dragon alifika ghorofa ya tatu. Alifungua mlango wa chumba kikubwa kilichopambwa na dhahabu na hariri. Katika kiti cha enzi katikati ya chumba hicho alikaa mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 50 hivi, lakini bado alikuwa na urembo na mamlaka. Alikuwa Elena, mama yake Dragon. "Derek, mwanangu," Elena alisema kwa utulivu bila hata kushtuka. "Ulikufa kwenye ajali ya gari mbele ya macho yangu. Nilizika jeneza lenye jina lako." "Ulizika sanduku lenye mawe mwanangu," Elena alisimama na kumkaribia. "Nililazimika kupotea ili kukulinda. Serikali ya Tanzania wakati huo ilitaka kunitumia kama jasusi wa kuua viongozi wa nchi jirani. Nilikataa, nikakimbia. Nimekuwa nafanya kazi na Red Syndicate kwa sababu wao ndio pekee walioweza kunificha." "Ulijiunga na magaidi ili kujificha," Dragon alinguruma. "Ulijua maisha niliyopitia. Nilikuwa jambazi, niliua watu. Yote hayo kwa sababu sikuwa na mtu wa kuniongoza." Ghafla, mlango ulifunguliwa kwa kishindo. Kiboko aliingia, lakini hakuwa peke yake. Alikuwa ameshikiliwa bunduki kichwani na wanaume wanne. Nyuma yao alitokea mwanamume mmoja mtanashati aliyevaa suti nyeupe. "Karibu kwenye mkutano wa familia," yule mwanamume alisema. Huyu alikuwa the new director, kiongozi mpya wa kitengo cha siri cha Tanzania aliyekuja Dubai kwa siri. "Director," Kiboko alitemea damu chini. "Wewe ndiye unayefanya kazi na Red Syndicate?"
Sio nafanya kazi nao, mimi ndiye mmiliki wa Red Syndicate. Na Elena hapa ndiye aliyekuwa anatoa maelekezo.
"Sio nafanya kazi nao, mimi ndiye mmiliki wa Red Syndicate," director alicheka. "Unit Zero ilikuwa ni mradi wangu wa kusafisha wapinzani wangu bila serikali kujua, na Elena hapa ndiye aliyekuwa anatoa maelekezo ya nani afe na nani aishi."
Dragon alimtazama mama yake kwa mshtuko. "Mama, haya ni kweli?" Elena aliinamisha kichwa. "Dunia ni chafu, Derek. Lazima uwe na nguvu ili usiliwe. Jiunge nasi, tutaitawala Tanzania tukiwa hapa Dubai. Pesa, mamlaka na usalama vyote ni vyako." "Hapana," Dragon alisema kwa sauti ya kukata tamaa lakini thabiti. "Mimi ni jambazi, lakini mimi siyo msaliti wa nchi yangu." Dragon alifanya harakati ya haraka. Alirusha bomu dogo la mwanga, flashbang, alilokuwa amelificha mkononi. Boom! Katika upofu wa sekunde hiyo, Dragon alimpiga teke la kifua mlinzi aliyekuwa amemshika Kiboko. Kiboko naye alichukua fursa hiyo kumpiga ngumi ya taya mlinzi mwingine na kunyakua bunduki yake. "Pigeni, waueni wote," director alipiga kelele huku akitoroka kupitia mlango wa siri. Vita kali ilianza ndani ya chumba hicho cha dhahabu. Risasi zilipasua vioo na samani za thamani. Dragon alikuwa akipigana huku akijaribu kumfikia mama yake, lakini Elena alichukua bastola na kuanza kumfyatulia risasi mwanawe mwenyewe. "Umenikatisha tamaa, Derek," Elena alipiga kelele. Dragon alijibanza nyuma ya nguzo ya marumaru. Alihisi moyo wake ukipasuka. Adui yake mkubwa hakuwa director, bali alikuwa mwanamke aliyemleta duniani. "Kiboko, tunatoka hapa. Na mama yako? Yeye alishakufa miaka 20 iliyopita." Dragon alifyatua risasi kuelekea kwenye taa la shandelia ambayo ilianguka na kusababisha moto mkubwa. Dragon na Kiboko waliruka kupitia dirishani hadi kwenye bustani ambapo Lisa alikuwa amewasubiri na gari aina ya Lamborghini Urus iliyoimarishwa. "Ingieni haraka, director anatoroka na helikopta," Lisa alipiga kelele. Walianza kumfukuza director katikati ya matuta ya mchanga wa jangwani la Dubai. Magari matano ya Red Syndicate yaliwafuata nyuma yakifyatua risasi. Lisa alitumia mfumo wa gari kurusha makombola madogo yaliyoharibu magari mawili ya adui. "Dragon, helikopta inapaa," Kiboko alionyesha angani. Dragon alichukua bunduki ya shabaha, sniper rifle, kutoka kiti cha nyuma ya gari lililokuwa linakimbia kwa kasi ya kilomita 200 kwa saa. Alijituliza, akavuta pumzi na kulenga tanki la mafuta la helikopta hiyo. Paa! Risasi ilipenya. Helikopta ilianza kufuka moshi mweusi na kuyumba kabla ya kuanguka na kulipuka katikati ya jangwani. Director alikuwa amekwisha, lakini Elena hakuwemo kwenye helikopta hiyo, alikuwa ametoweka. Saa 12 asubuhi, jua likichomoa jangwani, Dragon, Kiboko na Lisa walisimama kando ya gari lao lililochakaa kwa risasi. Lisa alitazama tablet yake. "Dragon, nimepata ujumbe. Elena amehamisha mabilioni ya fedha kwenda nchi isiyojulikana. Amesema, mchezo haujaanza, mwanangu, nitakuona nyumbani." Dragon alitazama upeo wa macho kuelekea baharini. "Atakuja Tanzania, anajua ndipo nilipo thabiti zaidi, na safari hii sitamzika kwa mawe." Kiboko aliweka mkono wake begani mwa Dragon. "Tuko pamoja boss, Unit Zero haitashindwa." Ndege yao iliruka kuelekea Dar es Salaam, lakini walipokuwa angani, Lisa alipokea simu ya dharura kutoka makao makuu ya usalama wa taifa nchini Tanzania. "Dragon, kuna mapinduzi ya kijeshi yanaanza sasa hivi Dar es Salaam. Elena ameshawishi vikosi vya siri kuchukua madaraka, jiji limefungiwa na rais amejificha." Dragon alikaza taya. "Lisa, mwambie murubani aongeze kasi. Dar es Salaam itawaka moto na mimi ndiye nitakayeizima huo moto."
Dragon na timu yake wanatua Dar es Salaam kuzuia mapinduzi ya kijeshi yaliyoandaliwa na mama yake Elena. Dragon anamkabili Elena ndani ya ikulu. Licha ya Elena kutaka kumlubuni amsaidie kutawala nchi kwa nguvu, Dragon anakataa usaliti huo. Dragon anamzidi nguvu mama yake na kumkamata badala ya kumuua, akithibitisha kuwa yeye ni mlinzi wa nchi na si muuaji katili. Hatima. Serikali inafuta Unit Zero rasmi ili kuficha siri hizo, lakini Dragon, Kiboko na Lisa wanaendelea na uwindaji wa wahalifu wakiwa mafichoni kama mashujaa wa kivuli.
Mpaka kufikia hapa ndiyo mwisho wa simulizi yetu ya Chafu Tatu. Nadhani utakuwa umejifunza kitu kwenye simulizi hii. Weka maoni yako kwenye comment hapo chini. Pia usisahau kusubscribe ili usipitwe na simulizi zijazo. Mtunzi na muandaaji wa simulizi hii ni King Reino MC Seba.
And neither do the shadows. Taa ni mchafu, moyo umeshakuwa chuma, tubishani na njaa, tunatafuta huduma. Tulia pakwa damu kwenye kiza cha maskani. Three kings of the dark, hakuna hofu vifuani. Plan iko tayari, ramani mezani ipo. Mmoja na lock, wa pili anavuta kipo. The code is silence, mission is clear. We live for the adrenaline, we don't